Bila kushirikiana hakuna muujiza wowote tutakaoweza kuufanya kufikia malengo tuliyojiwekea. Haileti maana wala haijengi kwa mkurugenzi kuvutana na walio chini.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amewataka wakurugenzi walioteuliwa kutokuwa kikwazo katika kusimamia maslahi na haki za wafanyakazi. Akizungumza katika kikao cha watendaji wa ofisi yake, amesema usimamizi wa kutetea stahiki za wafanyakazi hautofanikiwa endapo kutakuwa na makundi yanayowagawa wafanyakazi ambayo huzorotesha uwajibikaji. Hivyo amewataka kuhakikisha wanasimamia nidhamu na kuimarisha ushirikiano ili kuweza kukidhi matarajio ya wafanyakazi wao.
Lakini jambo la pili nisisitize sana kwa wote waliokuwa na dhamana au waliopata dhamana za kuwa wakurugenzi na wale ambao wapo katika taasisi. Wakurugenzi, hakikisheni mnasimamia stahiki za watumishi waliokuwa katika idara zenu. Ipo changamoto hiyo na yako malalamiko hayo. Tulishawahi kusema hilo, tunalirudia tena. Wakurugenzi, kasimamieni stahiki za watumishi waliokuwemo ndani ya idara zenu. Hakikisheni mwenye stahiki ya kupewa haki yake ya likizo anapewa na stahiki yake anapata. Anayestahili kulipwa overtime kwa mujibu wa sheria, lakini si kwa kuamua na kutaka kumfurahisha mtu, hakikisheni anapata. Anayestahiki kupata ruhusa ya kwenda masomoni kwa mujibu wa sheria, msaidieni ama mruhusuni aende akasome. Sisi kama wakurugenzi, msiende kuwa vikwazo kwa ajili ya kupatikana stahiki za watumishi. Mtumishi asikufuate mara tatu anakuambia niandikie barua ya kupata stahiki yangu, ama nimeshaandika barua ya stahiki zangu, wewe ndio ukawa wa kwanza kumzungusha. Hakikisheni ndani ya idara zenu hakuna makundi. Isisomeke kundi hili la mkurugenzi na hawa si sehemu ya mkurugenzi. Na hayo yatakuja kwa nyinyi kuanza sasa hivi. Mkija kufanya baada ya miezi miwili haitawezekana. Wote kawatazameni kama watumishi wa idara yako. Mkurugenzi utumishi na uendeshaji sema mimi wote ni wangu. Mkurugenzi idara ya uratibu wa tawala za mikoa sema wote ni wangu. Ukisha kusema hivyo hakutakuwa na makundi. Na hayo lazima myasimamie kwa vitendo. Tushaye kuzungumza huko nyuma, haiwezekani ndani ya idara fulani, kwa mfano, wanaokwenda safari ni hao hao tu, wanaokwenda kwenye semina ni hao hao tu. Hapo tutahubiri kwa maneno, mashirikiano na kuondoa makundi, lakini kivitendo hayataondoka hata siku moja. Niliwahi kusema huko kipindi cha nyuma na narudia tena leo kusema, kikiwepo kiwepo kijulikane kwetu sote, na kama hakuna ijulikane sote hakuna. Kwa lisema niwakumbushe haya kwa sababu tunataka tuanze na mwanzo mzuri. Naamini wako watumishi baada ya kuja kwenu wamepata matumaini makubwa. Na kwa nini? Si kwa sababu ni wapya, na si kwa sababu walioondoka walikuwa labda kuna mazingira fulani, lakini siku zote wanasema binadamu anakuwa na matarajio ya jambo jipya. Nyinyi mmekuja ni wapya, serikali ina matarajio na nyinyi, lakini hata mnaowasimamia wana matarajio na nyinyi. Hakikisheni mnakidhi matarajio yao.
Aidha, amewakumbusha watumishi wa afisi hiyo kutambua majukumu yao na kuyatekeleza kama inavyoelekezwa.
Kasimamieni nidhamu. Kama ilivyo kwa mashirikiano, hakuna maendeleo yote tutakayoyapata ndani ya wizara ama ndani ya idara zenu ikiwa hakuna nidhamu. Mashirikiano, nidhamu. Huu ni wajibu, lakini ndio maana nikasisitiza pia na haki za watu zipatikane.